Sawa, mimi ni mfupi. Asante sana Mr. Speaker. As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa, opposition leader kwa bunge la wananchi ya Jacaranda na tena Kenya mzima. Juu naona watu wengi wameingia kwa serikali. Mimi nimebaki, lakini mimi unajua Mr. Speaker, barabara ya kwenda mbinguni wachache ndio wanafuata, lakini ile ya kwenda kwa shetani kama ya Ruto watu wengi. Umeona wametoka hapa na kuna wengine watakuja, lakini at long last wataenda motoni. Lakini mimi at long last nitakula matunda tukipiga haleluya na Mungu wangu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, member kutoka Siaya, your coming senator 2027. Nataka kurekebisha ndugu yangu. Amesema Martha Karua awekwe huko. Hati hakuna kitu Martha Karua ameshasema. Ndugu yangu, you are a learned person. Lakini sometime ulifanya geography au ukifanya history. Ulifanya CRE ukiingia kwa history. Wacha nikushow kitu moja. Masaa Raila Amolo Odinga aliwekwa ndani. Bibi ya Raila Amolo Odinga, Ida, alikuwa anatafuta maloya. Martha Karua alikuwa among of them. Kama Martha Karua ako na 24 years na waliwin hiyo case. Makofi kwa Martha Karua. Usiwahi kuja hapa kudiscuss.
Wewe wewe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, bado nikiendelea, Martha Karua is among of the people walitafuta democracy. Martha Karua alikuwa among the people. Martha Karua ni shujaa. Though mtu hawezi kuwa 100%. Hata we mwenyewe huwezi kuwa 100% kwa nyumba yako. Kuna mali zingine unaingianga late na bibi amevumilia tu. Hataki kusema baba gani, mbona unaingia late? Hiyo ni weaknesses zako. Sometimes wewe kama uko hapa ndio unaongea. Pale kwa bed ni moja na unalala. Bado hiyo ni weaknesses yako. Sasa mtu kama mimi asijaongea, huyo ni ndugu yangu, hiyo ni politics. Nasema hivi.
Maria winjo siasa ni
Nimesikia vile watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya ndugu yangu. Gachagua alikuja na party yake inaitwa DCP.
commissioner, district commissioner.
Ndugu yangu, Mr. Speaker, let me say this, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kila mtu ako na nyumba yake hapa. Na wewe, mbona ukikula nyama kwa nyumba yako? Mbona mtu akikula sukuma kwa nyumba yake unaangalia? Wewe kula nyama yako, kula nyama yako, mimi nikula sukuma. Wewe ni mtu wa ODM ndugu yangu, nyamaza ndugu.
Idong kendi.
Hata kama nitabaki peke yangu, hata Yesu Kristo alibaki peke yangu, peke yake, wale walikimbia.
Naka nasi ajairudi ako wapi Yesu ako wapi?
Nasema, Mosi nyamaza.
Yesu ako wapi?
Nasema hivi Mr. Speaker.
Yesu anarudi hapa. Yesu
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Umejua mahali nimegonga ni mahali ya uchungu sana.
anarudi Kenya. Yesu anarudi. Maybe Yesu mwingine lakini Yesu.
Omosh, just give me time ndugu yangu.
Lakini Yesu hawezi rudi.
Nyamaza ndugu yangu. Ndugu yangu usikasirike, you are a Christian.
Mr. Speaker, swali. Swali Mr. Speaker.
Nasema hivi.
Swali, swali.
Unajua Songa hajaongelea hata mada.
Swali Mr. Speaker, swali.
Songa ananiattack.
Mimi nakuja.
Kuna kitu nimeuma. Swali, swali.
Songa mimi ananita. Mada ilitolewa.
Mr. Speaker, member amesema amebaki peke yake kama Yesu Kristo. Yesu alibaki peke yake. Usai kutana Yesu Kristo.
Mr. Speaker, Omosh anafaa apeleke kanisa, aende kanisa.
Hawezi rudi.
Asikwetu basi absent, absent, absent kila siku. Hiyo swali yake inataka pastor. Aende kwa kanisa, aulize pastor swali kama hiyo.
Wewe ndio umefanya kazi ya pasta.
Na nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia juu watu wako wengi. Nimeona watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya. Ndugu yangu, kwa ile lineup yangu lazima tukue na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua pia kuna interest yake. Alisema kama binadamu juu msichana ako pale kwa kiwanja. Ndugu yangu, hata wewe ukisikia vile Rigathi Gachagua aliweka Ruto pale. Yeye ndiye aliweka Ruto pale. Sasa hii watu wanapiga mdomo hapa, Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Na wewe hata hukumweka ndugu yangu. Uje ile ndoa. Ile kitu iko kwa Gachagua na Ruto ni personal. Wacha kuingia ile vita si yenu. Kichwa yako itabaki hapo na hiyo vita si yenu. Wacha Gachagua maliza na Ruto. Kama hata siku moja tuwape, hata kama ni Thursday asubuhi watangaze ni holiday, wakuje hapa Jacaranda wapigane ngumi.
Na wewe unaingia kwa nini?
Ndiye Gachagua anaharibika, anaweza kulana Ruto.
Wewe unaingia kwa nini?
Mimi nasema hivi Mr. Speaker, wale watu tunataka, Mr.
Turudi nyuma kidogo, Nani?
Speaker, nasema hivi, coming 2027 hapa Kenya lazima watu wakuwe wengi ndiye upate support.
Turudi nyuma kidogo. Kidogo.
Hata Raila Amolo Odinga alitoka support ya kina Kalonzo, unaona? Bila hiyo support ya wengine huwezi manage.
To kik udhi
Saa hii tuko na Natembeya, tuko na Matiang'i, tuko na Rigathi Gachagua, tuko na Kalonzo. Hiyo ni kikosi tuko nayo. Nifike 2027 ndugu yangu, watatoa mtu mmoja. Nikitoka hapo naingia mpaka Kisii direct. Nasikia watu hapa wanasema ati Wakisii ni wachache. Wakisii wamefanya nini? Watu 200 wawezi kuwa president hapa Kenya. Mr. Speaker, wacha niseme hivi. Hao Wakisii ni wachache. Mbona masaa ya politics Mkisii akisema president, wewe ni mchache. Eh? Masaa ya economic ya Kenya, economy ya Kenya, Wakisii wako top 3, wale wako wengi wako wapi? I'm telling you the truth. Kusema tu kweli, hiyo uchumi ya Kenya wale watu wameshika. Kikuyu namba 1. Hiyo si tafadhali kusema hapa. Followed by Waoria. Followed by ni Wakisii. Sisi kama Wajaka tuko wapi? Waluya wako wapi? Na watu wakisimama waja tu.
Ni mjibu.
Prado inabeba nani? Mtu mmoja.
Wakisii wanaiba, Wakisii wanaiba nini? Wanaiba maka ya Masai kila siku.
Nyamaza. Nyamaza.
Tajirika nao.
Nyamaza. Umejua nikimalizia ni summarize speaker. Naona watu wengi wamekasirika, lakini turudi chini. In terms of nini hapa Kenya transport, walaki Wakisii lazima tutaje pale. Transport wako sawa, wanashika economy. Na sasa kama Matiang'i, nikimalizia Mr. Speaker, sisi tumejaribu kama sisi kama Wajaka, Raila amejaribu 97 hawakupata.
Ah, wewe si Jaluo.
Mimi hata Musa seme yeye ndi Mjaluo, yeye hata kifanyia something mafanyiwe DNA, yeye si Mjaluo. Hey, mimi nasema tu kweli.
Sasa sura yangu nasonga nani Jaluo?
Sasa Jaluo ako na sura ya Omosh.
Nani Jaluo? Wapi Jaluo?
Sijakata. Nasema,
Songa kile ukamba na hizo aweze uliwa. Mimi nitauliwa.
let me tell you one thing. Si sura yako, Mr. Speaker, huyu ni brown, Mr. Speaker. Wewe ni Jaluo ama Mkisii? Wewe ni Mjaluo. Omosh ni black. Sasa Wajaluo wote wakuwe black. Ndio useme wewe ni black, wewe ni Mjaluo. Mr. Speaker, nasema hivi.
Tulitoka wapi?
Kama Wajaluo walitoka South Sudan.
Si hakuna mtu nyeusi, mtu nyekundu.
South Sudan. Nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Nataka kumwambia watu kama 2027 ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani. Na hapa vile tuko hapa, tukue na msimamo. Mr. Speaker, asante, asante na Ruto must go home. Asante ndugu yangu.